Kwa kujitokeza kwa wingi tena siku ya leo kwa ajili ya jambo ambalo lilianza jana, na tulikutana hapa jana majira ya saa 5 kwa ajili ya kuzungumzia changamoto iliyokuwa na mkumba mwenzetu Valerian Kamara. Jana baada ya zile jitihada za kutoka hapa tukafika kituo cha polisi na tulikwenda kistaarabu kama mnavyofahamu, sababu tulikubaliana kwamba vita vyetu sio vita vya silaha, sio vita vya kuandamana, sio vita vya watu ambao hawajaenda shule. Tunasema tunapigana vita vya watu waliokwenda shule, hasa tukizingatia jambo ambalo wanapambana nalo ni jambo ambalo ni field yetu, ndicho ambacho tumekisomea, ndicho ambacho wazazi wetu na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilitupeleka shule kusoma kwa ajili ya jambo hilo, na ndio maana tunaitwa maafisa wa mahakama. Ndio maana moja ya sheria zilizo sisi tunaendesha shughuli zetu kwa mujibu wa sheria iliyotungwa na Bunge. Ndio maana kifungu namba 4, moja ya majukumu yetu ni kuishauri serikali, inatutambua sisi. Kushauri sio kushauri masuala ya kijamii, ya kidini, kwamba mchungaji yule sijui shehe yule alifanya hichi. Masuala ya usio nini sheria, sio nani alikula nini na saa ngapi. Sio kwamba tunashauri hilo. Kwa mtu anapotuingilia kwenye swala letu la kisheria lazima tuwe wakali. Kwa hiyo tulipoazimia baadhi ya mambo hapa vizuri, tulikubaliana kwamba twende kwa ustaarabu na vyombo vyetu vya moto, tupaki magari yetu hapo, tusimame pembeni kama tulivyofanya pale, ambapo sio eneo, hatujaenda getini kwao, tumesimama eneo ambalo kawaida ukipita kama unatoka upande huu wa mnara wa Tembo hapa BOT, unakwenda maeneo ya mnara wa Mwenge, ukipita kituo cha polisi ule upande wa wilaya kwa OCD, mbele hapo ndipo ambapo kwenye barabara ya kuelekea kituo cha diplomatic ndipo ambapo raia wanasimama hapo. Tukasimama hapo na tukaazimia waingie watu wangapi? Watatu wakamuone. Na mkaridhia niende mimi mwenyekiti wenu, aende baba mzazi ambaye ni wakili Kamara, Alois Kamara, pamoja na mkamteua ndugu yangu Sambo. Na pale kulikuwa kuna askari mmoja alikuwa na busara kabisa, busara hali ya juu. Ndio maana tunasema sio askari wote wana shida, wako askari ambao wana busara nzuri tu. Akatuambia tunashukuru kwa maamuzi ya busara, nyie watatu njooni mkamuone mwenzenu. Akatuchukua. Tulipoingia katoka mmoja kule, sijui alimeza nini, sijui alikwazana na nani huko, katoka tu akasema sitaki kuona, toka. Akatufukuza kama mbwa. Unanifukuza mimi kiongozi, mimi kiongozi niliyochaguliwa na watu. Tukasema sasa tutashughulikia kwa mujibu wa taratibu ambazo tunazifahamu. Baada ya muda sijui aligundua kwamba kuna mtu karibu huko, akaanza kumtafuta baba mzazi, kaanza kututafuta na sisi. Nikasema sirudi kamwe hapo, na tutachukua hatua zinazostahili kuchukuliwa. Nikasema sirudi. Na baadaye kama mlivyosikia, pressure ziliendelea na jioni wakamwachia ndugu yangu na ndugu yetu wakili Valerian. Sasa tumekutana hapa, maana ukishaanzisha jambo lazima ulimalizie. Niwaambie, ili sakata halijaanza leo. Haya ni mambo ambayo yamekuwa yakiendelea. Lazima Arusha tuyazime, na tunayazima kwa mujibu wa sheria. Tutalishughulikia hili kwa mujibu wa sheria na kanuni za nchi. Lazima tuwaonyeshe sisi na wale tuna utofauti. Na ninasema hatutatoa matamko tena. Sisi TLS Arusha hatuna matamko. It's only by actions. Only action speaks. Hatujali wewe ni taasisi ipi, una cheo gani, ili mradi umevunja sheria na utaratibu, tunashughulika na wewe. Na hawa waliofanya haya tumeazimia jana na narudia leo, tutashughulika nao barabara kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi.
Sasa ndugu zangu, jana tuliazimia kupeleka kesi na wakazani tunatania. Walizani tunatania. Tulipeleka kesi, naomba zile nyaraka, mwenye zile nyaraka za kesi. Tulipeleka kesi na jana niliwaambia ndio faida ya mahakama mtandao. Tulipeleka kesi jana na nawashukuru sana ile timu iliyoandaa nyaraka haraka sana. Ilifanya kazi ya haraka sana. Wakili Mapembe, Mkindi, Sheki Mfinanga na nani mwingine? Yes, na Baraka Sulusu. Wanafanya kazi nzuri sana, naomba tuwapongeze. Kazi nzuri kabisa. Wakaandaa nyaraka, baadaye wakaniambia ziko tayari. Na baadaye msajili akazipokea, zikasajiliwa, jaji akazipokea, zikasajiliwa, leo zikapokelewa hard copies, jaji akapangiwa kesi na ikaitwa mchana huu. Tunashukuru sana sana mahakama. Ikaitwa saa 8. Walijua tunatania. Hii ni kesi namba 2297 ya mwaka 2025 kati ya Kamara Valerian Alois dhidi ya mkuu wa kituo cha kati cha polisi, dhidi ya kamanda wa polisi wa wilaya ya Arusha, dhidi ya kamanda wa polisi wa mkoa yani RPC, pamoja na Inspector General of Police IGP na pamoja na DPP. Wote tuliwashtaki hao na tukawapelekea wito, hawakuja, hawakufika. Na wamepokea wito, wamepokea, wamesaini, wamepokea, hawakuja mchana huu mahakamani. Kwa hiyo tulimaanisha na yale tulikuwa tunaazimia. Hili moja wakati kabla ya kufika mahakamani. Jambo la pili tuliazimia ni kwamba tutawashtaki hawa ambaye walikuwa wanamshikilia hapo katika nafasi zao binafsi. Tukasema tuna mkuu wa kituo tutashughulika naye, afisa mkuu wa upelelezi wilaya tunashughulika naye katika personal capacity, kamanda wa polisi wa wilaya OCD tutashughulika naye, pamoja na RCO yumo humo, pamoja na RPC. Tumesema hawa wote wote walikuwa wanalijua hili na wote wakaamua kulivalia njuga na kubadilisha mashtaka na kumbambikizia ndugu yetu kesi isiyokuwa na dhamana. Kwa hiyo tumesema na tumekubaliana jana na tumepata ridhaa ya Valerian, hili lazima tuende nalo. Tukiwashtaki wataacha. Sambamba na hili, napenda kuleta pendekezo lifuatalo. Tukiwapeleka mahakamani, niwaombe mawakili wa Arusha, niwaombe mawakili wa Arusha turidhie hili, nawaomba sana tusiwape uwakilishi. Hakuna kumwakilisha, nasema napendekeza hakuna kuwakilisha hawa hawa walioko hapa. Atafute wakili Kigoma, wapi anakojua alete, lakini hili pendekezo tutalipeleka kwenye GC nao waridhie, hawa hawa wasipate uwakilishi popote, ili wajue nafasi yetu, ili wajue umuhimu wetu, ili wajue ni jinsi gani inauma kumweka mtu ndani. Kwa hiyo kama tunaridhia hilo, naomba wale wanaoridhia wanyooshe mkono. Asante. Kwa maana hiyo, hawa watu tukiwapeleka kwenye civil suit, kesi ya madai, wasioridhia. Kwa hiyo walioridhia wameshinda 99%. Kwa hiyo tunakubaliana hawa hatutawapa uwakilishi. Na tunakubaliana, naleta pendekezo lingine, atakayewawakilisha wa Arusha chapter tunamtenga. Tunakubaliana atakayewawakilisha hawa mahakamani tunamtenga. Lazima niseme umoja wetu ndio, na wanaounga mkono hilo wanyoshe mkono.
Asante. Abdullahi, naomba uandike haya maazimio vizuri. Na kwa sababu kesi ina gharama, kesi zina gharama, kuna kulipa court fees, kuna mawakili ambao tutawapa mafaili. Jana tuliunda kamati ile, lazima watu wanapokaa wanywe hata kakao kidogo, kuna mafuta kuja mahakamani. Napendekeza na hizi fedha tutaziletea matumizi yako kwenye vikao vyetu. Napendekeza kila mwanachama wa Arusha achangie shilingi 10,000 tu katika kuendesha kesi hii. Wanaoridhia hili naomba wanyoshe mkono. Asante. Kwa hiyo kesi inakuwa ni yetu na tunaigharamia sisi.
Mwenyekiti, tunaomba namba tutume kabisa.
Ndugu zangu, tusipofanya hivi hatufiki. Lakini lingine nalileta kwenu. Tunaona kuna hali ya kutokuwa na maadili katika jeshi la polisi. Hawa kati ya hawa kuna swala la kimaadili tunaliona bayana, na tumeshauriana na baadhi ya watu, tunaona tunaweza tukapeleka malalamiko pia katika tume ya maadili, tume ya maadili, ili wakashughulikiwe na vyeo vyao huko. Sasa binafsi tunapeleka andiko na tunapeleka malalamiko kwenye tume ya maadili dhidi ya hawa, kwamba maadili yao yako questionable. Wanaunga mkono? Asante sana. Ili wapelekwe kwenye chombo chao. Kuna vitu ambavyo viko bayana havijakaa sawa, viko bayana kabisa. Tukifanya haya hapa Arusha tutakomesha hii hali ya unyanyasaji na uonevu inayofanywa na jeshi la polisi. Mimi nimekaa mahali leo, mtu amekaa, afisa mzima wa polisi, sasa wanasheria pamoja na mazuri yote tunafanyaga pamoja, leo wanatuona sisi hatufanyi mazuri. Yapi? Eti hili moja tu linaharibu. Hili moja lipi? Lipi? Lipi zuri? Lipi? Hakuna zuri hapa, hakuna. Wewe ukitimiza wajibu wako, do you give me a gift? It's not a gift. Wewe kutunza mke wako na watoto wako ni wajibu wako, sawa mzee? Kutunza wajibu wako kutunza mke wako na watoto. Sio favor. It's not a favor. Don't tell your wife nipongeze kwa kufanya hili. That is not a favor, it's a right. It's an obligation. Unatimiza wajibu wako unasema it's a favor. Which favor? Which favor? Which favor? Hamna favor. Kwa mimi nikamsikiliza nikaona sasa huyu Na ni wakili mwenzetu alikuwa anamsikiliza. Na ndio maana ikanilazimu hiyo voice note ndio tuma kwenye group. Umeisikia mchana uwe? Yes. Kwa sababu niliona kuna watu wana associate na. Kwa hiyo tukienda hivi itatufanya sasa mawakili wa Arusha tuweze kupambana kwa mujibu wa. Siku moja tumepigwa chenga pale. I don't want to say who is that. It's very shameful. Tunapigwa chenga kwenye gorofa. Unaulizia mtu hapa anakuambia hajapita hapa, kumbe mtu amemtorosha. Hiyo taasisi siisemi, lakini nayo subiri, iko siku. Iko siku. Mtu anapigwa chenga, tunapigwa chenga, tumekaa chini, ametolewa juu mtu. Wewe unatukimbia nini? Sisi ni wanasheria tu. Tumekuja hapa, mwenzetu yuko hapa, tuingilie utaratibu wenu. Tuambieni tunatoka na huyu, mnamtorosha. Alafu baadaye unaambiwa yuko sehemu fulani. That is no, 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 no. Big no. Kwa mawakili, haya ndiyo ambayo nilipendekeza, nalipenda tuje tuyajadili mchana huu wa leo.